Bwa mdogo, tunataka utuletee hadithi kuthibitisha maneno yako uliyoyasema. Utuletee hadithi ya Mtume iliyokuja kukataza watu kusoma Qur'ani katika makaburi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, siku chache zilizopita tulipata kuona klipu ya bwana mdogo mmoja akiwashambulia waumini wa Masjid wa Manyema kwa kusema haifai kusoma Qur'ani katika makaburi na Mtume kakataza, na kwamba ukifanya hivyo unapata dhambi. Hebu kwanza tumsikilize maneno yake.
Kusoma Qur'ani kwenye makaburi ni haramu, Mtume kakataza, haifai na unapata dhambi. Kwa hadithi za Mtume, si mambo ya kuokotokota. Kakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nadhani tumemsikia amesema kusoma Qur'ani kwenye makaburi ni haramu, Mtume kakataza, haifai na unapata dhambi kwa hadithi za Mtume. Au mimi nimesikia uongo, nimesikia vibaya kwamba haifai, Mtume kakataza. Sasa huyu ni mtoto wa Bachu, anaitwa Muhammad Nasoro Bachu. Amekuja kutuonesha leo hapa mbele ya hadhara za watu kuwa kuna hadithi za Mtume zilizokuja kukataza kusoma Qur'ani katika makaburi. Sasa tunachomtaka atuletee hizo hadithi za Mtume zilizokuja kukataza kusoma Qur'ani katika makaburi na kwamba ukisoma unapata dhambi. Tuletee hadithi hizo, hatutaki porojo. Na ukishindwa, maana yake wewe umemsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo. Kama ambavyo umemsingizia Mtume mbele za hadhara za watu, utoke mbele hadhara za watu uje uombe radhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, yoyote atakayemsingizia yeye maneno ya uongo, basi jitu hilo lijiandae, makazi yake atakuwa ni motoni. Tuletee hadithi kuthibitisha maneno yako uliyoyasema. Utuletee hadithi ya Mtume iliyokuja kukataza watu kusoma Qur'ani katika makaburi ulivyosema. Niko pembeni hapa na kusubiri utuletee hiyo hadithi yako.
We jamaa mpuzi sana we. We jamaa mjinga wa kutupwa wewe. Sasa sikiliza, sio Bachu akuletee hadithi. Bachu atakutafuta kwa muda wake. Mimi hapa Siafu pamoja na wote ambao wanaifuatilia chaneli yangu ya Siafu, tunakutaka wewe utuletee hadithi sahihi ya Mtume kukubali kusoma Qur'ani kwenye makaburi. Bachu atakuja kukujibu kwa muda wake, lakini mimi hapa kijana ambaye niliwahi kuhudhuria darsa za Bachu, ninakutaka mimi uje utuletee dalili sahihi inayotoka kwa Mtume ambayo inakubali kusoma Qur'ani kwenye makaburi. Kofia kamuza mapapai. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ya ayuha nnas qad dhaharat ba'dhu almunkarati walbad'i fi dinina, minha bid'atun qira'ati alquran ala alqubur, wa hiya bad'atun batila laysa laha aslun fi shari'atina wa lam yarid an nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Faqira'atu alqur'ani ala alqubur tu'addu min albad'i allati naha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam anha, wa qala man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Falyahdhar almuslimuna hadhihi albid'a walyattabi'u sunnata walkitaba fi kulli ibada wala yuzidu 'alayha shay'a, wallahu almuwaffiq wa alayhi at-taklif wal-aun. Nadhani kijana wetu mmemuona, kajiandika ustadh, ustadh huyo, ustadh makofia. Mnavaa kofia msinune, mimi mwenyewe navaa msinune jamani. Ni katika masara kidogo ya kufurahishana. Kijana ametengeneza video, amemtengenezea video Sheikh Muhammad Bachu, Allah muhifadhi popote alipo, na ametaka aletewe dalili ama ametaka aletewe hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama inayokubali kusoma Qur'ani katika makaburi.
Mimi nimwambie tu kijana huyo popote atakapokuwa jawabu lake atajibiwa na huyo muhusika. Muhammad Bachu ana mambo mengi mtandaoni, ana madarsa kibao kwa anayeongoza. Bila shaka kwenye madarsa ambayo anajibu atapata video yake atamjibu. Lakini kwanza kwa vile leo nafasi ninayo, kwa sababu leo sina hata issue hapa ya kufanya, sina hata clip ambayo natakiwa nirushe. Kuna clip moja tu imebakia ya Abu Nuaimu hapa, iko chini naiona katika faili langu, ipo clip moja ya Abu Nuaimu hapa, nitairusha ikitoka hii. Kwa hiyo mimi nimeona leo niko free nimjibu yeye huyu. Kwa haraka haraka ukimwona mtu kaanza vizuri, kaanza vizuri. Yani kwa haraka haraka uvaaji wake, sauti yake, maneno yake, ukiona kama alikuwa anataka kuongea kitu cha maana kwa haraka haraka. Sasa mimi namjibu tu ni mjinga tu, mpuzi. Halafu ameona hiyo ndo hoja ya kukamata, hiyo sio hoja ya kukamata. Yani aliona kwamba eti akitaka ile hizo dalili sio atanyimwa, atapewa. Sasa ngoja nianze kumpamie kwa sababu akili yake kidogo naona kama ina uvundo, akili yake imekariri. Wanaacha mambo ya maana ya kuyajibu, wanakamata mambo ambayo hata hayastahiki. Hivi kweli hii ndo hoja ya kuisimamia, kuitetea, ya kwamba eti usimame mitandaoni uanze kutaka eti nataka hadithi, kwa sababu mliona kuna uzito katika hili ndio mmekamata hapa. Sasa mwenyewe atakuja ataongea, Bachu mimi sina mjua, ataongea na atakujibu. Kikubwa sasa naanza kukujibu mie. Wacha tucheze mimi na wewe. Kusoma Qur'ani kijana wangu makaburini ni haramu she, na kwa sababu hakuna dalili yoyote sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wala maswahaba wake waliotenda hilo jambo. Sasa nakushangaa unapokuja kulikamata jambo umelishikilia, unamtaka Bachu akupe dalili. Je, yeye Bachu naye akitaka nawe akutake dalili, utampa dalili sahihi ambayo inayotoka kwa Mtume? Hakuna hadithi yoyote sahihi inayoonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma Qur'ani katika makaburi, au maybe aliagiza jambo hilo lifanywe badala yake. Sunna iliyothibiti kubwa ni kuwatembelea wafu kwa salamu na dua kama ilivyopokewa katika Sahihi Muslim. Si imekuja ile assalamu alaikum ahla diyari minal mu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun nas'alu Allahu lana wa lakumul afia. Hiyo ndo ambayo imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri? Sasa wewe
Wazee, wanaume ambao hamjaoa, mnanunua hii dawa, mnanipa mashaka, mnanipa shida. Hii dawa mimi naiuza kwa ajili ya wanaume ambao watu wazima ambao tayari washaoa, wana changamoto, hawaheshimiwi katika majumba yao, ijapokuwa wana pesa. Wewe kijana usitumie dawa hii kwa sababu mtoto wa watu atakuganda sana, na mimi nishayaona haya. Baba zangu mliokuwa mshaoa, mna pesa, mna maisha mazuri, lakini wanawake wanalalamika huko. Nunueni hii, wallahi wa billahi wa tallahi, siapi uongo. Nunueni hii, itawapa heshima. Kama umepiga punyeto, hii ndo suluhisho lako, hii ndo suluhisho lako. Kama umepiga punyeto, umejichua, chukua hii. Leo nipo, kesho kutwa mimi Allah ataichukua roho yangu, au leo hivi tunavyozungumza Mungu atachukua roho yangu, utakuwa huijui pa kuipata hii. Kitakachofanyika hapo, utakwenda kununua madawa hospitali, atakuchanganya. Mikongo sio dawa, mikongo ni booster, inakuumiza katika misuli yako. Hii dawa ni ya asili, imechanganywa mchanganyo wa asali. Mmekiona hicho kichupa kilivyo? Hicho kichupa kidogo, lakini kina habari kubwa ndugu zangu. Nunua wewe leo, utawaleta wenzio. Hii dawa utaniletea watu wengine. Hey, mmemwona wewe rafiki yangu komenti yake hiyo? Huyu ananiambia sasa hivi mkewe anarizika tena na tena, kanipa nguvu. Hiyo komenti yake imenipa nguvu. Nimemuuzia huyo, analeta wateja wenziwe sasa hivi. Pesa sio dili sana katika maisha ya ndoa. Ndoa heshima yake ni kujikamilisha tendo. Vijana, nipigie simu 0618 22 33 97. Dawa hiyo naiuza mimi tu Zanzibari hapa, hiyo naiuza mimi tu, ndo wakala, hakuna mwingine, asikudanganye mtu.
Sasa wewe unakuja eti unalikamata jambo. Sasa wewe unayo dalili sahihi kutoka kwa Mtume watu waende makaburini wakasome Qur'ani kwa njia yoyote ile? Wewe unayo? Aya, sasa Imam Malik, Abu Hanifa na Imam Ahmad wao wanasema kwamba hakuna asili yoyote ya jambo hili katika sunna, la asla lahu mina sunna, jambo hili halipo katika sunna kijana. Walaqad qala Malik wa Abu Hanifa wa Ahmad la yushra'u dhalika li'annahu laysa fi sunna, hilo jambo sio la kisheria, halina sheria yoyote hilo jambo, li'annahu laysa fi sunna, kwa sababu jambo hilo halipo katika mwenendo wa Mtume na maswahaba wake, halipo katika sunna. Sasa wewe ambaye umekaa unataka dalili na hadithi, je, wewe unayo hadithi ya kwamba Mtume kafanya, maswahaba amefanya hivyo? Wanazuoni wa kisalafi hapa wao wanasema qira'atul Qur'ani ala amwati bid'atun La asla laha. Kusoma Qur'ani kwa wafu ni bid'a na wala haina msingi. Na sisi tumeambiwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Sasa wewe ambaye unakamata hoja ya kusoma Qur'ani makaburini, una msingi gani? Kutoka wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuambia watu, la taj'alu buyutakum maqabira wala taj'alu qabri aidan, msifanye nyumba zenu kama makaburi na msifanye kaburi langu kuwa mahala pa sherehe. Na hiyo ndo kauli ya masalafi waliosimamia, la tajalu buyutakum makabir, msizifanye nyumba zenu kuwa makaburi. Makaburini hapasomwi Qur'ani. Shehe vipi wewe kijana umetoka wapi makofia? Sikilize vizuri huyo Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Al-Ikhtiyarat, wal qira'atu ala mayyiti ba'da mautihi bid'a bi khilafi lilqira'ati ala al-muhtadhiri fa innaha tustahabbu bi Yasin wal qawl bi mashru'iyyati qira'ati Yasin ala al-muhtadhiri bina'u ala thubuti al-hadith wa idha lam yathbut lam tushra. Makusudio yapo pale mwanzo, wal qira'atu ala al-mayyiti ba'da mautiha bid'a, na kumsomea kisomo maiti baada ya kufa kwake ni kutakuwa na bid'a. Tunapazungumzia kaburini hapo ni bid'a. Kusoma Qur'ani kwa marehemu baada ya kufariki ni bid'a, tofauti na kusoma Qur'ani kwa mtu aliye karibu kufariki, kwa sababu sura Yasin kwa kipindi hicho ilikuwa inahimizwa. Hoja juu halali wa kusoma Yasin kwa mtu aliye karibu kufariki inategemea na uthibitisho wa hadithi, na kama hadithi hiyo haitathibitishwa basi pia haitakubaliwa, maana pia haitaadhinishwa kufanyika hivyo. Pointi kubwa ya kwamba hata Ibn Taymiyyah yeye hakubali kusoma Qur'ani kwenye makaburi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo pale alipokuja akaja sema tena, la taj'alu buyutakum makabira wala taj'alu qabri aidan. Mtume Muhammad anasema kwamba msifanye nyumba zenu kama makaburi na msifanye kaburi langu kwa mahala pa sherehe. Hadithi Abu Daudi na Ahmad hiyo. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hoja sahihi haswa ya kwamba Mtume kasoma hakuna. Kwa nini wewe mtake Bachu akupe dalili za kukataza? Atakupa, lakini je, wewe unayo dalili ya kukubali kutoka kwa Mtume? Unayo kauli sahihi ambayo inayotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama? Kauli ya mwisho, kwa mujibu wa madhhab na ushahidi waliotoa imamu wakubwa kama wapo Imam Malik, Abu Hanifa na Ahmad na wanazuoni wengine, msimamo thabiti ni kwamba kusoma Qur'ani makaburini ni haramu na ni bid'a, na kinachopendekezwa ni kutoa tu salamu kama tulivyosoma pale na dua, na kusoma Qur'ani mahali safi kama nyumbani au misikitini, sio makaburini. Na ufahamu ya kwamba haya sio maoni tu ya mtu mmoja, ni kauli ya moja ya wengi wenye mamlaka ya Kiislamu ndio wamekubaliana hili. Sasa na wewe kama unayo dalili utuletee, sio mtake Bachu tu akuletee hadithi. Je, wewe unayo hadithi inayokubali? Hebu kama unayo tuletee hadithi safi inayotoka kwa Mtume ambayo amesema nendeni makaburini kasomeni Qur'ani, tuletee mzee, sio unaweka makofia tu hapo, puuzi mmoja.